Hapo kesho mswada wa jinsia unatarajiwa kuwasilisha bungeni, huku rais na naibu wake wakisemekana kuwasihi wabunge kuweza kuunga mkono mswada huo. Lakini je, wananchi nao wana yapi ya kusema kuhusiana na mswada huo? Ndio maana basi kwa sasa tunakupeleka moja kwa moja hadi Nakuru ili tuweze kusikia wakazi wa eneo hilo wana yapi ya kusema kuhusiana na hilo, tukiungana na mwanahabari wetu Evans Asiba.
Shukran sana Mwanahamisi Hamadi, tukiwa Nakuru tunakupata kwa njia iliyo sawa. Hii leo tunataka tu kuangalia pengine maoni na ule usemi wa wananchi hapa Nakuru waweze tu kutuambia nia zao ni zipi kuhusiana na swala nzima la kuweza mswada huu wa kusawazisha idadi ya wanawake na wanaume katika bunge la kitaifa, wote tu tukipata kuona pengine iwapo ni njia moja kuongeza mzigo katika wananchi au pengine ni ile njia ya kuweza kusawazisha ili kuwe na wakilishi sawa katika bunge la kitaifa. Na moja kwa moja najiunga tu na baadhi ya wale niseme wenyeji wa hili jimbo waweze tu, maoni yako ni yapi kuhusiana na mswada huu ambao kesho unajadiliwa, na jana tuliona rais pamoja na naibu wake akiweza kuwarai wabunge wote waweze kupiga mswada huu kura.
Kwa majina naitwa Becky na ningependa sana kuunga mkono ili wanawake waongezwe, maana tukiangalia sasa hivi wanawake na watoto ndio wanabeba shida nyingi sana na ndio wanaelewa mambo ambayo wanapitia. Tukianza kama masomo, tukianza kama ku take care of their children, sometimes men have become irresponsible. So I would urge our president and our deputy president wakubali huu mswada, maana wanawake wakiwa wengi katika bunge wataweza kutusaidia, because a mother understands a fellow mother. What she has gone through, maybe I have gone through. So wherever she will find me, she will have that heart to help me. So mimi ningependa wawe wengi because they understand better. Thank you.
Mwanahamisi, pia tutapata tu maoni. Maoni yako ni yapi kuhusiana na mswada huu?
Mimi naitwa Duke. I'm the youth representative katika Nakuru, Nakuru West constituency. Mimi ninasema kwamba mimi sioni hiyo ni ya muhimu kwa sasa, kwa sababu hata ukiangalia wanawake wengine hata wakipewa nafasi wengine watadharau wanaume. Na si, sasa nataka kuuliza deputy president na president, wakati ile VAT bill ya parliament hakuwa anaonekana kuwa anaunga mkono ile common mwananchi, lakini saa hii unaona wameingia kabisa, wanasisitiza wabunge waende. Kwani ni nini hii? Wanawake wako so important, wanaenda kuliko ile bill ilikuwa inatu affect sisi kama wananchi. Kwa hivyo sisi kama vijana nataka wabunge wale mkienda parliament, ile siku mlipitisha mswada wao wakakataa, na nyinyi pia the same kataa, kwa sababu hii ni agenda yao, hatujui ni nini, maybe ni kura ya 2022 inaanza. Na kwa sababu hiyo hao wanawake hata ukiangalia wakiwekwa pale wengi huko juu, wengine wanadharau hata wanaume, wengine hata wanawapiga. That is why tunasema according to me as a youth representative Nakuru, hiyo si ya muhimu kwa sasa. Kama walikataa ile pili parliament ya kwa common mwananchi, sisi hatuna haja. Kwa hivyo kitu ya muhimu watuambie venye mahindi itateremuka, chakula na ile VAT. Hiyo that's important. Asante sana.
Maoni yako ni yapi kuhusiana na mswada huo?
Kwangu majina ya kwanza naitwa Ibrahim Kiprop Wanyu, na kusema kweli mi naunga mkono kabisa gender inequality by the kati ya mama na wote by the wanaume, juu kusema kweli mambo yote iko sawa mbele ya Mwenyezi Mungu. So kwa mfano sijaona corruption yoyote ambayo mama amaitekeleza. Kama amaitekeleza by the unapata anafuatwa bako kwa bako, si unaangalia. So ni ngumu sana. Kwa kwangu mimi ningeunga, naona ni kitu muhimu kabisa. Kitu lingine la pili by the wa mama ni kitu ambayo liko kwa katiba. Mbona tusijaribu? Tumejaribu wasee wamekuwa wakora wote, tujaribu basi wa mama tuangalie. Yeah, that's right. Kusema kweli.
Maoni ya mwisho tu, maoni yako ni yapi kuhusiana na mswada huu ambao unafaa upitishwe hapo kesho, au iwapo wabunge watakuwa na ile moyo wa kuweza kupitisha?
Kwa majina naitwa John Kirito, mwanasiasa Nakuru Town East. Mimi kwangu nitapingana na hiyo pendekezo la rais na deputy kwa sababu kwa saa hii tuko na backlog kubwa sana kwa mishahara yenye tunalipa Kenya hii. Hatuko tayari kama Kenya kuitikia kuongeza nafasi zingine 56 kwa zile ambazo tuko nazo. Kwa hivyo rais pamoja na deputy watuongoze kwanza, tupunguze ile kiwango tuko nayo katika parliament na senate. Ikipungua sasa tupate nafasi ya kuweka wale wamama, kwa sababu tumeona ya kwamba hata wale wamama wakiwekwa pale, wale wengi wako, sioni kama huyo mama ako na ulemavu ati ndio apewe nafasi special pale. Mwanaume vile anapigana, Mwanaume ako na kitambulisho, mwanamke ako na kitambulisho. Kwa hivyo tunatoshana sisi zote. Kwa hivyo tukiingia kwa debe tuingie mwanaume mwanamke. Kama sio hivyo wanawake wawekwe kando, wasio wanasimama kwa viti, wanaume wasimame, tuwe tuna appoint wanawake. Kama ni kupigania haki tupiganie tukiwa pamoja, kwa sababu tuko na wote tunatoshana. Wengine wanaenda wanapigania urais, wako na ile wametosheka, yani tunatoshana sisi zote. Iko haja gani tuone ya kwamba rais anasema tupitishe bill tuongeze another burden kwa mwananchi mwenye anaumia huku chini ya 56? Hatutaitikia, tuko pamoja na kila mtu ako na kitambulisho kama ile mwingine. Kama sio hivyo, tuambie wanawake waweke vitambulisho chini, tusikue pamoja, wawe wanakuwa selected ama nominated.
Mwanahamisi na Nimrod, vile mlivyosikia maoni tofauti tofauti, wananchi wa jimbo hili wote wakiwa na ile hisia tofauti tofauti, mseme kwamba kuna wale wanaounga mkono katika mswada huo na wengine wakisema kwamba si halali na haiwezi kwa hivyo. Tuseme kwamba yote tutajua mbivu na mbichi hapo kesho, ambapo wabunge watakuwa katika wakizungumzia mswada huo na kuweza kupigia kura. Kutoka jimbo la Nakuru na kurudisha kwako studio, langu jina Evans Asiba.